Kongamano la wanawake wajasiriamali na wanataaluma wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka jimbo la Kusini mwa Ziwa Victoria waliokutana hapa ili kujadili njia na kuimarisha biashara wanazozisimamia. Mkufunzi wa mafunzo ya biashara Charles Malunde anawaasa wajumbe wa kongamano hili kutambua fursa za kibiashara zinazopatikana katika maeneo yao kabla ya kuanza biashara.
Ni kuangalia sasa ni shughuli zipi za kibiashara ambazo zinaweza zikafanyika katika eneo hilo husika. Kwa hiyo unaanza kuorodhesha, ya kwanza ni hii.
Aidha, amewataka kuweka kumbukumbu sahihi, huku waratibu wa kongamano hilo wakieleza namna walivyofanikiwa kuunganisha kundi hili na kuwapa mafunzo.
Unaona kama pesa imeingia, lakini ukikaa chini na kuanza kuandika moja baada ya nyingine, inawezekana tuna miradi mingine huko nyumbani ambayo inatakiwa kufutwa.
Tunatakiwa tujitambue, tusipende kuitwa kuku. Sisi wamama ni tai, si ndio? Kwamba tunaletewa chakula tunatupiwa pale tunakula.
Malengo tumeyafikia kwa sababu kwanza kabisa tulipanga tujuane, maana South Nyanza Conference ina mikoa miwili ambayo ni Simiyu, Maswa na Mwanza. Sasa hatufahamiani, tunafahamiana kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ilikuwa ni tufahamiane, tujue huyu ndio huyu na huyu. Hilo tumefaulu kwa asilimia 75, maana watu wamejitokeza, wamekuja. Lengo.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hili la biashara wanaona manufaa kwa kushiriki kwao.
Kwamba kama mjasiriamali ninaweza kujiajiri nikawa najilipa mshahara, lakini pia naweza nikajiwekezea kidogo kidogo na baadaye nikajilipa pensheni na nikaendelea kupata pensheni maisha yangu yote. Kwa hiyo ndio vitu nimevibaini vipya katika maisha yangu na nitavifanyia kazi.
Unapotoa ni lazima unakuwa umepunguza kitu. Kwa hiyo tunashauriwa usiende zaidi ya matumizi yako. Ukikaa kwenye matumizi yako utaenda vizuri kwenye biashara. Kwamba usiende tamanio la kiasi ambacho wewe huwezi kukifikia kiwango kile.
Na mimi nimeona ili uweze kufanikiwa lazima utunze kumbukumbu na uwe makini sana kugusagusa kidogo ile fedha yako ambayo umetenga kwa ajili ya biashara. Ufanye hii ni ya biashara na hii kidogo ni ya nyumbani. Unatakiwa uwe na nidhamu kwenye biashara.
Mpango huu wa kuwajengea uelewa ikiwa ni pamoja na kujua mbinu za kuendesha biashara ili kuwawezesha kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi na kutoa mchango wa kimaendeleo kwa kanisa na taifa kwa ujumla.